Yes, all my people kabisa no get house and Simba wenye gana mzee kungana kupoleza handsome boy sana matunzo sura ya masemeni sura ya mapenzi wewe. Okay, naomba subscribe, comment na kulike mambo tuweze kwenda vyema kabisa na kwenda later. Mimi nakupenda sana wewe shabiki yangu ambao unanisikiza time. Acha nicheke kwa dharau kabisa. Nimecheka kwa dharau kabisa kwa sababu watu wanapenda bwana Dazen cheka tena. No no no, nitacheka mwishoni afu subiri cheko la dharau kabisa. Bwana hapa ndo mbea heavy kabisa, mbea konki ambayo nikuleta umbea kabisa konki. Najua mbea mwenzangu umetega sikio time hiyo utakao umbea kwa Dazen King Simba Nyikani. Okay, nadhani mnatambua kwamba leo ndo siku ya leo, leo ndo leo, asemaye kesho muongo. Kati ya Al Ahly na Simba ndani ya uwanja wa Mkapa bwana, hapo leo kitaputwa kitu kizito kabisa, kitapigwa mbungi mbungi zito kabisa, litakufa jitu uwanjani kama Simba walivyoahidi. Leo litakufa jitu uwanjani na wazoaji watotokea kabisa bwana. Kutokana na mchezo huu wa Simba na Al Ahly leo bwana, yametokea makubwa sana kwa msanii wa Bongo Flava. Msanii gani wala kumjua? Ni Longe Nsilonge. Ni Longe Nsilonge. Na unawe shabiki yangu umesema Longa bwana, si unajua mchezo kitoto tunacheza hapa hapa. Okay. Yes kabisa, msanii wa Bongo Flava asema makubwa kabisa, yeye haipi Simba ushindi. Yeah. Msanii wewe bwana Baba Levo aishi vituko kabisa, amesema hawezi kuipa Simba ushindi kwa sababu anajua kabisa wakiingia uwanjani wanapigwa nyingi sana. Kwa hiyo yeye bwana jana ameamua leo, ameamua jana kusema hayo, na leo amesema anaibetia Al Ahly kwa kwamba wanawapa ushindi Al Ahly. Kwa hiyo akaenda kubeti yeye hatoibetia Simba, anaibetia Al Ahly. Asema hayo mbele ya watangazaji na kufunguka sema bwana, kusema ukweli kabisa mimi sio shabiki wa kusema na sipendi Simba, ila kwa kubeti kwangu mimi bwana, hela yangu sitaki ipotee na inakuishabikia na inabetia Al Ahly kwa sababu moja, kwa sababu Simba haina uwezo wa kushinda kati ya mchezo ambao amecheza na Al Ahly na Simba. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa Simba wanaenda kupigwa nyingi sana uwanjani. Kwa kama wanapigwa nyingi sana uwanjani, mimi sina budi hela yangu kuiwekea Al Ahly ili mradi nipane mtonyo mrefu kabisa. Huyu bwana Baba Levo aongea haya. Unajua Baba Levo ni mtu ambaye asiyeisha vituko, asiyeisha maneno. Wanasemaga chawa bwana. Wanasemaga chawa wa Simba Diamond Platnumz. Na tunatambua kabisa wazi kwamba Diamond Platnumz ni Simba kindakindaki, ni mnyama kabisa, ni mnyama mkali, ni Simba kabisa. Na hata ngoma zake ukizisikiliza ameimbia Simba. Yaani anaonyesha kwamba yeye ni mzalendo wa damu nyekundu kabisa. Lakini chawa wake bwana leo ametukana live kabisa na kusema yeye bwana, yeye ataibetia Al Ahly. Sasa sijui Diamond naye atabetia wapi. Chapo melong bana, bosi anaibetia Simba alafu unabetia Al Ahly. Bwana wewe sio mchezo. Simba yeye kama tunavyomjua bwana, yeye hata Simba ifungwe 100 yeye ni Simba tu. Hawezi kutoka pembeni ya Simba kwa sababu ni timu ambayo anaipenda, ni timu ambayo imemkaa moyoni mwake. Lakini tumeshangazwa na msanii mkongwe kabisa, msanii ambaye wa zamani siku hizi wanamuita chawa bwana, msanii ambaye akatai uchawa, msanii ambaye anakuambia hata ukiniambia mimi bwana, ungeniambia bwana wewe bwana nenda mpeleke Diamond sehemu gani ambayo mbaya kabisa, mimi nitaenda. Wewe mimi unataka sijui mimi nife kwa ajili ya Diamond, mimi nitakufa. Huyo Baba Levo anaongea sasa, mimi bwana Diamond ili asife yeye nife mimi, inawezekana mimi kukubali kufa kwa sababu ya Diamond Platnumz. Huyo bwana chawa kweli Baba Levo bwana. Afu uzuri wake baba akatai uchawa, anaongea kufunguka kabisa, anasema mimi ni chawa na nakubali uchawa wangu kwamba mimi Diamond hata semeje. Na angekuwa mwanamke, wewe sikia mtu anakwambia angekuwa mwanamke angekubali kuolewa na Diamond Platnumz. Unajua hayo? Hapa ndo umbea konki, ongea master kabisa, umbea ambao unakaa heavy kabisa, umbea ambao huwezi pata huko nje bwana, unapata hapa hapa ndani kwa Dancing Simba wa Nyikani, mzee kung'ata na kupoleza, mzee wa vyeda kabisa, mzee wa Olaita. Yes, Baba Levo bwana afunguka mazito sana kuhusu mchezo wa Al Ahly na Simba, kwa sema kwamba ukiangalia kikosi cha Simba na kikosi cha Al Ahly, Al Ahly wamejipanga sana kwenye game la leo, na pia ukiangalia kikosi cha Simba, Simba wamepunguza wachezaji wengi ambao leo hawapo.
Kwa hiyo siwezi kuibetia Simba, nitaibetia Al Ahly kwa sababu Al Ahly kwenye kikosi chao ni kikosi ambacho kimekamilika, na pia kutuonyesha kwamba wamekuja kwa ajili ya maumivu. Wao wamekuja na vyakula vyao, maji yao, kila kitu chao, yani hawataki kushare na sisi chochote, kwamba wao wamekuja hapa kupiga mbungi, yani jife jitu afe Masai, yani afe mutu afe Mumasai, yani amekuja hapa kuja kuua. Kwa hiyo yeye Baba Levo ameona ngoja nijikatae kabisa Al Ahly, niende Uarabuni bwana nikabeti nipate mitonyo yangu. Kwa hiyo shabiki ambaye unataka kubeti leo, unamsikiza Baba Levo anasemaje? Anakwambia mara kupata mtonyo mkali bwana, mpe Al Ahly. Mimi sipingi sababu mimi sio mtu wa kubeti bwana. Nitasemaje mimi sijui masuala ya kubeti. Ila Baba Levo aonyesha dhahiri shahiri kwamba ameikataa Simba. Sijajua mshikaji ni Yanga, lakini kwa ujanja wake unaweza kuwa Yanga bwana. Maana wajanja wajanja wengi wanaoga Simba bwana, haiwezekani mjanja kawa Yanga. Mimi sijui Baba Levo bwana, ila hajatangaza timu yake rasmi, ila yeye amesema hawezi kuibetia Simba kutokana na mbwembwe zote zile, kelele nyingi, lakini yeye bwana anaikataa Tanzania yake, anaenda kuipa Uarabuni kwa sababu yeye anaamini kabisa Uarabuni kuna mtonyo leo, na yeye anaangalia mtonyo bwana. Huyu chawa kabisa, chawa konki kabisa wa Diamond Platnumz, chawa ambaye hakatai uchawa wake, anaitwa Baba Levo kabisa, Baba Levo, na ame trend kwa ngoma zake tofauti tofauti. Nadhani mnatambua jamaa akiimba anapiga kelele kweli, na kuna magoma fulani ametoa hapa katikati mwanangu, yale kwa magoma heavy kabisa, magoma ambayo ukisikiza masikio unasema huyu jamaa mbona konki ni master, ni vyede kabisa, ni alright, mbona huyu jamaa ni mbaya sana kwenye magoma yake, anasikia masikio yake anasema huyu jamaa hawezi kutoka katika ubora wake wewe. Hapa ila ongera Azam Kisimba nyingine anaweza kungana kupeleza. Yes kabisa bwana. Mimi naona tuishie hapo kwa sababu tutaongea maneno mengi ambayo hayana mfano. Lakini wewe kama mbetiji wa game leo, basi angalia mwenyewe pendekezo lako liko wapi, kwa sababu mimi naamini kwamba Simba leo inampiga mtu. Mimi hapa binafsi naamini kwamba Simba leo inampiga mtu. Tuwekeni kidao, mimi nabeti na wewe mkono kwa mkono, sibeti kwenye Waarabu wala Wahindi. Mimi nabeti na wewe, siendi kwa Mchina mimi. Mimi nabeti na wewe ambaye unanisikiliza. Je, unaweka shilingi ngapi mimi nikubetia hapo? Wana leo Simba anapita. Umeona Waarabu tunachapa nyingi sana, kama Mohamed Ali alivyosema kwamba Mohamed Ali akamwambia kabisa leo Simba inampiga mtu tena hatumwangalii usoni, leo inakufa jitu uwanja wa Mkapa. Bwana, mbwembwe za uwanja wa Mkapa nadhani umeziona kabisa. Uwanja wa Mkapa upo clear, umenyooka, TV za kutosha, umewekwa mabango ya kunakshi uwanja vizuri kabisa, yani kama mbele. Kwa hiyo Simba leo mkituaibisha itakuwa sio poa, itakuwa hatari. Maana uwanja mzuri umetengenezwa vizuri, umefanywa neno, na nyinyi wa Simba ndio wafunguzi wa uwanja huu. Mkija kuaibisha sina kuwaje, sina kwa soko kina soko so master, inakuwa so very so right kabisa. Mimi ndo Mungu Kitchen, anaitwa Dazen Kisimba Nyikani, ambaye mzee wa kutrend kabisa, mzee wa maana hapo nimeruka kidogo, mdomo umeteleza, umeenda ulimi, nilikuwa mtaja mwanangu sana. Wanacheka dharau sababu wewe umecheka sana kuliko mimi nilivyocheka. Okay, mimi nasemaje? Niko kini master ni ready kabisa, ni alright. Naomba subscribe, comment na kulike kwa channel yako pendwa kabisa Relax TV. Maana Relax TV ndio pindira la kijanja kabisa, napata umbea heavy kabisa. Mimi ni mbea ambaye nasema kweli kwa sababu sijatumwa, nitaitwa mbea. Tunasemaje? Siku njema na nakupenda sana wewe shabiki ambaye unanisikiza time hii. Tam tam haikatai utamu.